Mimi ni Jane John. Timu ya Azania Group ya Tanzania imetoa kikombe na kujishindia safari ya kwenda nchini England kutembelea kituo cha timu ya Liverpool baada ya kuifunga timu ya Capital kutoka Kenya katika mashindano yaliyoandaliwa na benki ya Standard Chartered ambayo yanasherehekea siku 100 za kuwa hapa Tanzania. Mwandishi wetu Bakari Mwarabu ana taarifa kamili.
Ushindi wa timu ya Azania Group umepokelewa kwa furaha na baadhi ya mashabiki walishuhudia fainali hizo. Mara baada ya kutoa kikombe hicho, baadhi ya wachezaji wa timu ya Azania wakazungumzia furaha yao ya kwenda England katika timu ya Liverpool.
Tuna furaha kubwa sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kocha wetu maandalizi aliyotupa na Azania Group kwa kuweza kutuandaa kambi. Kwa yote tunashukuru Watanzania waliotoka kwa wingi kuja kutusapoti mpaka kuweza kufika fainali kuweza kuchukua kwa mabingwa.
Ambayo yani hii nafasi tuliyopata sisi hadi wengine wacheza Premier bado hawajawahi kupata nafasi kama hii.
Kwa upande wake, meneja masoko wa Azania Group Mohamed Bashrahil amesema ubingwa huu umeamsha ari ya kuzidi kusaidia vijana katika soka, huku mmoja wa wachezaji wa timu ya Capital ya Kenya akiwataka Watanzania warudi na kikombe huko England watakaposhiriki mashindano mengine.
Sapoti tunafanyia maandalizi mazuri na hivi tutawasaidia kwenda Ulaya na Standard ikishirikiana na sisi, Standard Chartered Bank ikishirikiana na sisi. Kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi na vijana wetu wataendelea na tutazidi kukuza vipaji vya watu wengine. Azania sasa hivi imeamua kujenga vipaji vya watoto wa hii new generation, yani vijana ambao wanakulia sasa hivi.
Tutasema ni majaliwa, Mwenyezi Mungu alijalia kuwa wao ndio watashinda wakati huu. Hata tungefanya training vipi, tungeng'ang'ana vipi, kama ilikuwa wao ndio wamejaliwa, hata wangefunga na mkono ingekuwa wao ndio wataenda. Ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo moja tu nataka kueleza ndugu zangu, wakienda waende warudi na kikombe, sababu sisi ndio current champions.
Mabingwa hao Azania Group walikabidhiwa kikombe pamoja na medali kutoka kwa gwiji wa soka wa zamani wa Liverpool John Barnes, huku timu ya Capital kutoka Kenya nao wakipewa kikombe na medali cha mshindi wa pili. Timu shiriki katika mashindano hayo ni timu bingwa kutoka nchi za Kenya, Uganda na Tanzania. Mashindano hayo yameandaliwa kwa ajili ya kusherehekea miaka 100 tangu kuanzishwa kwa benki ya Standard Chartered. Bakari Mwarabu, TBC.